Hi guys, mambo vipi? Naitwa Aisha. Nawapenda sana ndugu zangu, nimewaletea huyo msichana hapo, ni mama wa makamu anaumwa. Guys, sasa hivi story nimefuatia kama ina wiki. Huyu dada anaumwa na tunafanya michango kwenye gurupu. Kama mtu unataka kumchangia Timo Strong, mpambanaji mwenzetu jamani, anaumwa kama unavyomuona hapo, huyu sister anaumwa. Kama mnavyojua huku ukishaumwa inabidi wapambane wenzako, kama sisi wapambanaji tumchangie, au kama bosi wako mwanamke au mwanamme atakuwa na ile imani ya kukupeleka hospitali. Guys, mimi nataka niwaulize, sijajua. Unajua sasa hivi kwa wafanyakazi huu ugonjwa huu umekisiri sana. Yaani unakuta mtu anavimba mwili mzima, anakuwa kama mjamzito au anavimba mwili, yaani tuseme anaweza kavimba kwenye miguu, miguu yake kavimba. Unajua huu ugonjwa guys, sijui ni ugonjwa gani. Ukipelekwa hospitali za hapa unaweza ukaambiwa kwamba yani hawaoni ugonjwa, sio pressure wala sio kitu kingine, unaambiwa ugonjwa hauonekani. Zamani tulikuwa tukiona mtu amevimba vile tunafikiri labda ugonjwa wa ini au figo, Mwenyezi Mungu atunusuru, kumbe sio. Eh? Guys, hebu tujaribu kujiuliza kwamba kama na huu ugonjwa umeshakaa ukajifikiria kwamba huu ni ugonjwa gani unaotupata kwa sasa hivi, wadada tunaofanya kazi ughaibuni, tunaofanya kazi Uarabuni. Huu ugonjwa wa kuvimba mwili, mimi kwa maoni yangu na mafikirio yangu, sio dokta, lakini tunajaribu kufikiria kwamba ni nini shida, kwa sababu ukipelekwa hospitali utaambiwa ugonjwa hakuna. Yaani unapopelekwa hospitali wanakwambia ugonjwa hakuna, lakini hapo ulipo mwili umevimba kama huyo dada unayemuona kwenye screen. Yaani ni amevimba mwili kama mtu mjamzito wa kujifungua. Inasikitisha guys. Unaamka ndugu zangu, unafanya kazi. Ndio maana naambia kwamba mtu ukishalala ukaamka salama, muombe Mwenyezi Mungu akulinde mpaka usiku uingie, uamke tena na tena na tena. Wapenzi, huku sio kurahisi. Ninachokifikiria mimi, haya maradhi yanayotupata sasa hivi sijaona, yani ni kama kwa mwaka huu ni kama wawili au watatu na zaidi ya hapo, wengine hatuwajui. Guys, huu ugonjwa naweza nikasema kwamba maybe kwa sababu tunafanya kazi sana, yani unatembea mpaka ile damu inaganda, inakutokea ile hali ya kuvimba mwili, au maybe kwa sababu ya tiles. Unaona, maybe kwa sababu ya tiles. Unajua hizi tiles hizi nazo sio nzuri. Unapolala chumbani kwako, hakikisha jitahidi pale sehemu yako ukitoka kuoga, kanyaga sehemu yenye kizulia cha kukanyagia, au hapa ndani kwako chumbani kwako ukitoka kuoga bafuni unavaa na unakuwa unaoga na kanda mbili. Ukija kwa huku kuvaa kama ni nguo chumbani kwako, tujaribu jamani kuomba mabosi zetu watusaidie mazulia, tukae na mazulia. Hizi tiles sio nzuri, hizi nazo zinakuwa ni sababu kufanya kazi sana, au sababu yake inatokea kama hiyo, mtu umetoka kuoga unakanyaga tiles. Tiles ni za baridi, zinakuletea infection ambayo itakupata kwenye kuvimba mwili. Mi nahisi kama hivyo kwa sababu sasa hivi sio wawili au watatu wanne, mimi naona kwa mwaka huu huu ugonjwa umeingia sana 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 kwa wafanyakazi wa ndani. Tujitahidi guys kumtanguliza Mwenyezi Mungu, alafu pia tujitahidi kuvaa soksi. Tuambie waajiri wetu tununulie soksi, kwa sababu hii inakuwa ni tatizo la kwamba mtu unafanya kazi kwa muda mrefu halafu unakanyaga tairi sana, utaenda rudi nenda rudi nenda rudi, damu inaganda, na unapoenda kukanyaga ni sehemu ambayo ya tiles. Mimi nahisi kitu kama hicho, kwa sababu kuna rafiki yangu alikuwa na ndugu yake, huu ugonjwa ulimpata, akawa ananiambia Daisha, pengine itakuwa labda maini au kitu gani. Nikamwambia hapana, tuombe Mwenyezi Mungu arudi nyumbani akapimwe. Akaenda Muhimbili, akaenda akapimwa, akachunguzwa vizuri. Jamani, yule dada hakuwa anaumwa kitu chochote. Akaulizwa kazi zake, unafanya kazi gani? Akaelezea. Katika kuelezea akaambiwa, wewe unatembea sana, damu inazunguka mpaka inachoka, inaganda. Unajua damu inavyozungukaga hivi inakuwa inachemka inachemka. Sasa unapozidi kuzunguka damu inachoka.
Najikuta mtu anavimba miguu, anavimba tumbo, anavimba mwili mzima, mwingine mpaka uso. Guys, endelee kuombeana wapenzi. Kusema ukweli ni mtihani. Huyu dada anahitaji msaada. Kama unahitaji kumchangia guys, nitafute kwa comment, nikupe namba za simu, umtafute mwenyewe uongee naye. Unaona, sisi tunachanga kwenye gurupu, tunachanga kwenye gurupu guys. Mwenye imani, mwenye kutaka kusaidia mwenzake, huyu dada anataka msaada jamani, hana akiba, hana chochote, anatakiwa kuchangiwa, asafirishwe, akatibiwe nyumbani. Naelewa wapenzi, taarifa kama hizi guys, tuwe serious, tupendane, tusaidizane. Kama unahitaji msaada kumpa, unakaa nchi za nje huku ughaibuni, una riali moja mama, una zaidi ya hapo, una chochote kitu nyumbani, kuna mtu anaweza akamtumia shilingi 1000 inaruhusiwa, 500 inaruhusiwa. Watanzania mnaonitizama, kuna mwenzetu anaumwa, mfanyakazi mwenzetu, Mtanzania mwenzetu, tunaomba misaada yenu. Kama unahitaji kutoa msaada wowote, nitafute kwa comment, nitakupa namba yangu and then nitakutumia hizo namba, utatuma kupitia namba hizo. Uwe na 200, uwe na 500, uwe zaidi ya hapo. Kuna wengine wamejaliwa na Mwenyezi Mungu, wananiangalia watu wengi sana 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 guys. Kama una mamilioni yako, una pesa yako, unaona kabisa hii inaweza nikamsaidia mgonjwa. Guys, mnavyomuona udada ni mgonjwa, anahitaji msaada. Chaneli yangu inaenda kila sehemu. Kuna wababa wananitizama kutoka Omani, kutoka Marekani, kutoka Dubai, kutoka Iraq, kutoka kila sehemu. Unaiona hii video, angalia kwenye skrini, kuna mwenzetu anaumwa, yuko Omani, anahitaji msaada wa matibabu, anahitaji msaada apate nauli arudi nyumbani kwao, tumrudishe Tanzania akatibiwe, apate matibabu Tanzania. Kama unanitizama guys, una uwezo wa kuchangia chochote, una hofu ya Mwenyezi Mungu, unajua ugonjwa ni nini, leo kwa mwenzetu, kesho naamka wewe. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atupe mwisho mwema. Jamani, magonjwa yamekuwa ni mengi, magonjwa ni mengi sana sasa hivi, yanaibuka kuibuka, yanaibuka. Lakini ugonjwa huu mimi naweza nikasema ni ugonjwa wa kawaida kwetu sisi tunaofanya kazi huku. Kwa sababu nasema nini hivyo? Kwa sababu ukienda kupima hospitali uambiwe kama una ugonjwa, ni kitendo ambacho udada atarudi nyumbani, ataenda ndio hospitali, lakini akienda nyumbani apate muda wa kurelax, apumzike, apumzishe akili yake, afanye mazoezi kidogo kidogo, hana purukushani ya kazi, mwili wake unarudi vizuri. Hivi ninavyoambia huyo ndugu yake na huyo rafiki yangu, sasa hivi yuko vizuri, kaenda nyumbani mwezi mmoja tu kashapona kabisa, na yeye alikuwa amevimba design hii, unaona mwili mzima. Mimi nilipokuwa Omani nilivimba miguu guys, nilivimba miguu kama mjamzito. Hii hali inatokea kwa wafanyakazi wa huku. Alafu Omani mimi nakumbuka nilikuwa sivai socks, lakini Dubai hapa nimekuja nimezingatia sana hilo swala, navaa socks na madamu wangu yuko makini sana, namshukuru, yuko makini sana. Socks zangu nikinunuliwa zinaletwa nyingine na nyingine, kwa sababu nilishamuelezea. Unaona, kwa madamu anayefahamu maana nini ya tiles, maana ya tiles ni nini, anakununulia socks. Unaona, yeye ana ndala zake, kanda mbili zake za kutembelea ndani, mimi nikataka socks, kanda mbili siziwezi. Vua, tembea hapa, nenda huku, vua, fanya hivi. Mimi nikataka socks, nikivaa nimevaa. Guys, tujitahidi kuvaa soksi. Tuongee na waajiri wetu, tuwaambie watununulie soksi, hata kama kwa pesa yako. Mtu toa pesa yako, nenda kanunuliwe soksi. Kama unatokaga madukani, nunua soksi zako. Tiles sio nzuri, na ndio maana unaona waajiri wetu mara nyingi sana wanatumia kanda mbili, wanatumia viatu kutembelea ndani. Humkuti akatembea hivi hivi, labda ambaye tu mwenyewe, lakini wengi wao wanatembea wanatumia viatu ndani, wanatembelea viatu. So guys, mimi nimewaletea taarifa, tuendelee kumwombea mwenzetu, Mwenyezi Mungu amjalie apate michango vizuri. Kama unahitaji kumchangia, umeguswa na hiki kitu, nitafute kwa komenti, Weka komenti yako kama ilishawahi kukutokea hii hali, tumwambie aanzie wapi aishie wapi, ila Mwenyezi Mungu atamsimamia, atarudi kwenye hali yake. Nina imani pesa itatosha ya nauli na mpaka ya matibabu, lakini nina imani akifika nyumbani huu ugonjwa hata sio ugonjwa. Tunatembea sana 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 ndugu zanguni, sana, tunazunguka sana. Mtu unazunguka mpaka akili inachoka, mtu unazunguka mpaka akili inaruka. Ukimaliza contract ya miaka 2 ukarudi nyumbani, mshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiongeza mkataba ukakaa miaka 4 ukawa mzima tu, mshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiongeza zaidi ya hapo ukamaliza ukarudi nyumbani kwenu kama ulivyokuja, shukuru Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanapitia magonjwa, wanapitia mitihani mbalimbali. Kwa hiyo tuendelee kuombeana jamani, ukabila tuweke pembeni, utani tuweke pembeni. Kwa hili niko serious. Kuna mwenzetu kama unavyomuona anaumwa, hauna cha kumchangia, changia dua zako tu hapo kwenye comment, Mwenyezi Mungu anazipeleka moja kwa moja. Chochote kile unachoona kinafaa, nitafute hapo kwenye comment, nitakuelekeza ufanye nini ili umfikie huyo mgonjwa. Okay guys, nawapenda sana, nawaombea kwa Mwenyezi Mungu muendelee kuwa wazima. Mwenyezi Mungu awajalie, aweke sawa na mabosi zenu, wachukulie kama wadogo zenu. Sawa guys, chukulie kama wadogo zao jamani. Mwenyezi Mungu awalinde, awafanyie wepesi wa kila jambo. Ala karimu guys, maana nimetoka kwenye kazi zangu nimechoka, nimeona tu niwape kidogo, hata naona sasa maneno mengine lakini nachanganya. Mimi mwenzenu ikifika kwenye ugonjwa nasemaga tu Mwenyezi Mungu atujalie afya hivi hivi, maana ukishagonjeka tena, injini yetu sisi huku ni uzima. Ukishakuwa mgonjwa bosi hakujui tena. Ndio naongea nikichanganya maneno yangu, naona mwenzangu leo hivyo, ikiwa mie, ikiwa wewe mwenzangu na unitizama, so tuombeane dua guys, sawa? Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Kwa madamu wake kasema hawezi mchangia kwa sababu hawezi kumsafirisha kwa sababu hajafanya sana kazi, mkataba hajamaliza, kwa hiyo gharama zake bado zinamuuma. Inabidi ziumane na agent, agent arudishe pesa. Agent kaambiwa msafirishe binti wa watu, na yeye anasema mimi siwezi, nadaiwa pesa. Kwa hapo guys, tunaangalia uhai na pesa. Watu wanapenda pesa kuliko uhai wa mtu. Na jambo likiwa kwa mwenzio unaona ni rahisi rahisi tu. Kwa pale wanaona wao wanagombania pesa kuliko kuangalia uhai wa mtu. Kwa wapenzi, nawaombeni sana sana sana, mwenye dua zake, mwenye mchango, andika hapo kwenye comment yangu, hapo kwenye comment chini ya comment section, nitakuja nitakupa namba kama unamchangia, kama utamwombea dua, kama utamsalia, kama utasali. Haya guys, sote wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Nawapenda sana. Habari ndio hiyo guys. Tanivumilia ambapo hamjanielewa, uliza kwenye comment nitakujibu. Maana mimi mwenyewe akili yangu inavurugika tu leo hivi, inazunguka. Sielewi. Nimepigika na kazi we, nimeona niwatolee hii video nisikae kimya. At least nipate sawabu. Kwenye dua zenu jamani, shusheni kwa comment hapo. Okay? Usiku mwema. Bye bye.